Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage amewataka wajasiriamali wanawake kuwa na uthubutu wa kufanya biashara kubwa zitakazowaingizia kipato na kubadilisha maisha yao. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango kazi wa kuwawezesha wanawake katika ujasiriamali jijini Dar es Salaam, Mwijage amesema wajasiriamali wengi hivi sasa wanajikita katika biashara ndogo ndogo kwa kuhofia changamoto zilizo katika biashara kubwa. Baadhi ya wajasiriamali hao wametoa wito kwa wajasiriamali wanawake kujituma katika kazi ili waweze kupata mafanikio katika maisha.
Ukisikia watu wanakufa kule, huko huko wanazaliwa. Sasa katika shughuli ya biashara ambayo mimi naijua kama waziri wa biashara, naijua kama mfanyabiashara na naijua kama mtaalamu wa biashara, lazima kuanguka, huwezi kukimbia usianguke. Kwa hiyo mtegemee kwamba mwanzishe biashara kampuni 100 za uzalishaji, usiogope kupata hasara. Ndio maana neno hasara lipo. Usiogope kufilisika, lakini ukianguka unasimama, na ukupigao ndio ukufunzao.
Ni lazima tuangalie pia namna wanawake wanavyoweza kupata mitaji, ikiwepo fursa mbalimbali zinazopatikana zinazowapatia fedha, iwe ni kutoka katika serikali, kutoka katika donors na kutoka kwao wenyewe, kuangalia na kutoka katika mabenki, ili kuwawezesha wale wanawake kuwa na mitaji ambayo itawezesha kukuza biashara zao.
Sera zilionekana kwamba kuna sera ambazo zinanyamaza, hazisemi kitu chochote. Usiposema kitu chochote, mwanamke anajikuta tu akikwama mahali fulani.